Malombela ni mchaji wa makosa mtandao mkoa wa Morogoro. Kubwa zaidi tunawaasa wananchi kuwa wawe makini na vitu vinavyoendelea kila siku, kwa sababu makosa ya kimitandao kila siku yanabadilika. Wahalifu wengi huwa wanaangalia ni wapi pa kuanzia na wapi waishie, kwa sababu huwa tunaongelea swala zima la wahalifu kuangalia sehemu zilizokuwa na udhaifu. Ukionekana kama mtu unajianika, yani wewe unajionyesha una hela, basi wahalifu watatamani kuja kukufanyia au kufanya chochote kwa mtandao. Kwa hiyo mwananchi tunawaasa kila siku kwenye social media wawe makini sana, wasifanye biashara ambao na watu hawafahamu, wasiandike taarifa zao nyingi kwenye mitandao wakaanika siri zao bila kujua wahalifu huwa wanatumia siri zao ili kufanya uhalifu. Kwa mfano, unakuta kuna mtu anaingia kwenye mitandao ya kijamii anaandika taarifa zake zote bila kujua kuwa mhalifu kupitia zile taarifa zake anaweza akazitumia hizo hizo kwa ajili ya kumwibia akaunti ya benki, akaunti ya Tigo Pesa na M-Pesa, kwa sababu anajua kabisa ni huyu mtu kama ameandika amezaliwa mwaka fulani, basi akaunti yake tu atatumia password hii hapa. Kwa hiyo, na mbaya zaidi, huwa tunawasisitiza sana wananchi kuwa waepuke kusambaza taarifa ambazo hawana uhakika nazo, kwa sababu sheria ya mitandao ipo na kila siku. Na la mwisho huwa tunawajulisha wananchi kuwa waripoti matukio ambayo yanawakabili. Polisi ipo, jeshi la polisi lipo, na pia dawati la mtandao wa makosa mitandao lipo. Kwa hiyo chochote ambacho unaona kina changamoto kwako ukifahamu, ni bora uje upate ushauri, hujue nini ambacho tunaweza kukifanya. Mwananchi au grupu la watu wote, usije ukaingia kwenye grupu ambalo la mtandao kama ni WhatsApp ambayo hujui chanzo chake, hujui limetokea wapi, kwa sababu kama wewe, kuna watu huwa wanaanzisha magrupu bila kujua athari yake. Wewe admin unapomuadi mtu akifanya tukio lolote, sisi tutaanza nawe admin, utueleze huyo mtu ni nani na kwa nini amefanya hivyo, kwa sababu grupu lilianzisha wewe, usije ukasema kwa huyu mtu umfahamu. Lakini kingine huwa tunawahusia watu kuwa waepuke kusambaza vitu ambavyo havina uhakika kama hawajui ile source imetokea wapi kwenye magrupu, kwa sababu kila siku online patrol inafanyika na jeshi la polisi lipo kazini, tunakamata watu ambao wanasambaza vitu ambavyo havina uhalisia kwenye mitandao ya kijamii. Yeah.
Neno lako kwa watumiaji wa hizi digital platform?
Neno kubwa kuwa na waasa sana wananchi kuwa tutumie hizi platform kujinufaisha au kufanya vitu ambavyo vyenye manufaa kwetu. Tusifanye vitu ambavyo tunaweza kuhisi kuwa vinaweza kutuingiza kwenye mabalaa baadaye, kwa sababu wewe ndio utakuwa mwathirika mkubwa na utaasili wengine, weza ni familia au ni watu ambao wa karibu yako. Kwa hiyo tutumie mitandao ya kijamii vizuri. Kiukubwa kwa mkoa wa Morogoro, jeshi la polisi kitengo cha mtandao au uhalifu wa mitandao tumejipanga vizuri, na hasa wanafunzi wanapokuja, hasa kipindi cha orientation. Kipindi cha orientation kwa vyuo vingi sana huwa vinatuma maombi au sisi wenyewe huwa tunakuja katika vyuo mbalimbali kutoa elimu ili wanafunzi wawe waangalifu, wawe aware na hasa matukio ambayo yanatokea hasa ya kimitandao. Kwa hiyo wanafunzi wengi huwa wanapata elimu kupitia Jeshi la Polisi Tanzania kitengo cha mitandao, na pia wanafunzi wengi wanakuwa aware kukaribia matukio ambayo yanaweza yakasababishia matatizo baadaye.
Asante sana afande.